The Best.
What's up, bro?
Mambo vipi brother?
Ah, fresh kabisa.
Uko poa kabisa.
Mungu mwema.
Karibu Bongo5.
Ah, shukrani sana.
Ni mara ya pili kama sikosei.
Eh, mara ya pili.
Ya, umetuletea kazi mpya.
Ya, nimeletea kazi mpya.
Ya, Tufanye Kesho.
Ya, inaitwa Tufanye Kesho.
Kwanza tuanze, kwa nini Tufanye Kesho?
Ah, Tufanye Kesho najua ni idea ambayo nimekuja kukumbusha watu. Najua kuna mtu anakuwa na mfano anakuwa na plani zake ambazo leo kutokana na muda au na matatizo anakutana nayo yanafeli.
Yeah.
So inamkuta anakata tamaa kuitengeneza siku yake. Najua akipoteza siku moja, yani mtu anahisi akipoteza siku moja anaweza akapoteza dream zake katika maisha yake. Lakini nimemkumbusha mtu kwamba si siku ambayo haijaenda vizuri, ukitengeneza vizuri inakuja kuzalisha kesho yako inakuwa nzuri zaidi na inakuwa nzuri katika mafanikio yako.
Yeah.
Vile vile nimekuja kuzungumzia kwamba yani Tufanye Kesho ni zidi ya mahaters. Sometimes kuna yani tunaweza kusema ma snitches, ndio kuna vitu umeplan kuvifanya lakini mtu anatokea tu yani mtu anatokea tu yani hata hujui ametokea wapi, anataka kuja kukatisha, kukuwekea vikwazo kwamba usiendelee kuvifanya vile vitu.
Yeah.
Kwa hiyo unamwambia oi, kwa leo siko vizuri, hebu tufanye kesho. Kwa hiyo atakuja kesho tena. Utamwambia nilikwambia uje kesho kwa sababu hakuna siku ambayo inaitwa kesho. Yeah.
Na ngoma yako ya kwanza tunaona kwa muda, ya pili Tufanye Kesho.
Yeah.
Zina kama mwendelezo fulani hivi.
Yeah.
Kuna ushirikiano gani katika hivyo?
Hamna, na hakuna mwendelezo wowote kuja kwa muda ni track ambayo nilikuwa nawasihi watu kwamba kila kitu duniani kinakuja kwa muda. Kwa hiyo ukiamini unachokifanya siku zote mafanikio yanakuja kwa muda. Lakini Tufanye Kesho ni track ambayo sijazungumzia kabisa kwamba kuminspire mtu kwamba kila kitu kinakuja kwa muda, hapana. Nimezungumzia vitu vingine kabisa.
Yeah.
Yeah.
Na tukiangalia tu wenye Tufanye Kesho, ngoma yako mpya hii umemshirikisha Dully Sykes. Ni legend, takriban miaka 10 na kitu kwenye game.
Yeah, it's a legend. Yeah. Kweli kabisa.
Kwa nini Dully Sykes na sio wasanii ambao wametoka hapa kati kina Young Killer labda Young Dee, Country Boy, Billnass?
Yeah.
Kwa nini yeye?
Ah, kwanza kitu kikubwa ambacho mimi na focus kufanya mziki tofauti kidogo. Kwa hiyo mziki wangu una taste tofauti. Afu sababu nyingine iliyonipelekea kufanya na Dully, Dully ni msanii ambaye mimi nimeanza kumtazama toka niko mtoto mpaka nakuwa naingia kwenye tasnia ya mziki, namjua Dully. Dully ni mtu ambaye anaheshimika na anajua kitu anachokifanya. Alafu kitu kingine pia mi baada ya kumaliza kuandika track zangu huwa nazisikiliza, naangalia na sound vipi, nikimweka nani anaweza kafiti. Kwa hiyo kabisa baada ya kurekodi nani track yangu Tufanye Kesho, nika nini hisia zangu zikanituma hapa, akikaa Dully tunaweza tukaua tukatengeneza kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nikaongeza jitihada zangu za kumtafuta Dully, nikafanikiwa hatimaye nikampata. Tukafanikiwa kutengeneza kazi ambayo Tufanye Kesho.
Unajua kwa msanii anayekuja, anayetoka kama wewe kupata shavu la kufanya kazi na msanii mkubwa inakuwa ni ngumu sana.
Yeah, true.
Kwako ilikuwaje kwa Dully Sykes?
Ah, ugumu ulikuwepo.
Ilikuchukua muda gani?
Ugumu ulikuwepo ni mkubwa sana ila nilichukua kama muda wa wiki moja. Ya, nilipambana huku na huku, nikakaa pia na management yangu pia ilinisupport kufanikisha hicho kitu, tukawa tumempata Dully na nikafanya kitu ambacho nilikuwa nakifikiria.
Yeah.
Yeah.
Na pia tukiangalia producer uliofanya naye, hujawahi kufanya naye ngoma pale Kaburu Record.
Yeah, kweli. Kaburu Records.
Kwa nini ulichukua maamuzi hayo na sio labda ukamtafuta producer ambaye ulifanya naye kazi yako kwa muda?
Kwa muda nimefanya na Mr. T-Touch.
Yeah.
Lakini Tufanye Kesho nimefanya na Tony Drizz. Tony Drizz pia ni producer ambaye amefanya kazi na Mr. T-Touch. Kwa hiyo nimempatia kwa Mr. T-Touch. Baada ya kusikiza ngoma yangu kwa muda akawa amekubali kitu ninachokifanya, akawa amenikaribisha studio kwake. Siku hiyo tu ni kama surprise kwamba wewe Nchama njoo studio, nikawa nimefika. Kufikia nikakuta dundo hiyo. Ah, nikasema hapa na idea fulani hivi. Yaani afu kwa Tufanye Kesho ni track niliyoandikia studio. Yaani pale pale nimepata hisia nikasema hapa kuna mistari fulani, yani kuna ngoma idea fulani ninayo kichwani. Kwa hiyo nahisi nikikaa sasa hivi nikaitengenezea kitu kutokana na huu mdundo naweza nikaua. Kweli nimekaa pale kama saa nzima hivi nikawa nimeweza kuandika, tukarekodi, ni baadaye nikaondoka. Kwa hiyo nimekuja siku nyingine nikakutana na hicho kitu nikakisikiliza nikasema da, hichi kina sound poa. Nikaita management yangu ikawa imesikiliza ikasema kweli hichi ni kitu. Nikasuggest hapa kikaa Dully tunamaliza. Kwa hiyo kitu kama hicho. Pia Tony Drizzy ni producer mzuri sana. Afu ni producer anayekuja kwa kasi. Yaani acha Tufanye Kesho kuna matrack mengi nimefanya naye na ana njaa. Sababu producer ana njaa na mimi msanii na njaa, lazima tutafanya kitu kizuri.
Yeah.
Yeah.
Je, unatamani kufanya naye kazi nyingine tena baada ya kuachia hii Tufanye Kesho
Ya, tayari nimeshafanya naye. Nimefanya naye kazi zaidi ya moja. Kwa hiyo kuna kazi nyingi sana ambazo bado hata sijatoa.
ambazo bado hazijatoka? Unatarajia kuzirelease pia au huna mipango nazo ndio ushaziweka kwenye dustbin?
Yeah. No, na mpango nazo sababu ni kazi kali sana.
Yeah.
Kwa sababu hasira bado ninazo inabidi nitumie nafasi.
Na tukiangalia kichupa cha ngoma hii umefanya na Msafiri wa Kwetu Studio.
Ya, kweli.
Kwa nini uliamua kufanya kazi na Msafiri? Kwa nini ulimwamini Msafiri?
Ah, Msafiri kwanza ni director mzuri sana. Mzuri sana. Na anajituma pia katika kazi zake. Kwa hiyo Kwa mimi kabisa katika mziki wa sasa hivi au katika soko sasa hivi la mziki, akili yangu ilinipelekea kufanya kazi na Msafiri. Kwa muda nimefanya na Msafiri.
Yeah.
Pia na Tufanye Kesho sababu kwa muda ni track ambayo nimefanya na Msafiri, lakini kwa bahati mbaya video ilikuwa na matatizo kidogo, lakini bado nilitamani kufanya kazi na Msafiri. Nilimwamini Msafiri kwamba naweza nikafanya naye kitu kizuri zaidi. Sio kwamba nimeishia tu kumfikiria Msafiri, kuna madirector wengi wakali hapa Bongo wanatisha tu. Umeona kama kuna Anskana anafanya vizuri.
Kama nani ambaye ulifikiria kufanya naye tena kazi baada ya Msafiri?
Anskana, Nicholas, wasanii wengi sana, Ivan.
Yeah. Yeah. Yeah.
Madirector wengi sana.
Yeah. Tukiachana na Tufanye Kesho. Je, mwaka tunaona unakatika, baki karibia miezi 5.
Yeah.
Je, kwa mwaka huu una mpango kuachia ngoma ngapi?
Mi plan zangu kwa nataka niachie ngoma 5.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo zimebaki 3.
Kwa hiyo tatu zote utaweza kuachia kwa mwezi huu.
Nitaziachia.
Baada ya muda gani watu watarajie kitu kipya? Kila baada ya muda gani?
Yaani siku yoyote tu tunaangalia kwanza Tufanye Kesho nafika wapi.
Yeah.
Ikiniridhisha ilipofika naachia kitu, lakini lazima ni balance ndani ya mwaka niachie kazi. Kazi nyingi.
Kazi jumla ziwe 5.
Yeah.
Na video, mpango wa video labda kwa ngoma hizo tatu zilizobakia?
Yaani inamaanisha tutatoa audio and video.
Yeah.
Yeah.
Na una mpango wote kushoot labda video nje?
Yeah, mpango niko nao pia.
Kwa nini unafikiria kushoot video nje? Na kwa sababu location Bongo zipo pia ambazo nyingi hazijatumika.
Ya kweli kabisa ukija kuangalia jua Tanzania ni nchi ambayo inasifika sana kwa kuwa na mandhari mazuri.
Yeah.
Inasifiwa, ina watalii wengi pia.
Yeah.
Kwa hiyo lakini mimi kipindi niko mtaani huko na hustle nilikuwa napambana sana kuhakikisha mtaa wangu. Mungu akanisaidia nikabahatika kwa hilo.
Mwanza.
Yeah. Bugarika hapo nimetokea Bugarika.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku na nini nilivyofanikiwa kutangaza mtaa wangu katika mkoa wangu wa Mwanza, so nika target na Mwanza, niitangaze Mwanza katika nchi yangu ya Tanzania, pia nimefaulu kwa hilo. So kwa sasa hivi na focus kuitangaza nchi yangu katika international countries. Yeah.
Ni nchi gani ambayo unatamani labda kwenda kushoot video ambayo mandhari yake kwako imekuvutia?
Kuna Uganda.
Yeah.
Yeah, natamani pia siku moja.
Kipi kilichokuvutia?
Kuna mandhari mazuri sana.
Yeah.
Yeah. Yaani siwezi nikaielezea, lakini ni nchi ambayo iko, yani ni nchi nzuri sana. Yeah.
Na tukirudi kwenye ngoma yako ya Kwa Muda. Je, ngoma yako Kwa Muda imekufikisha wapi mpaka ukapata ujasiri wa kuachia ngoma Tufanye Kesho?
Naweza nikasema ngoma kweli ngoma yangu Kwa Muda ni ngoma ambayo imenitambulisha katika mziki. Yaani sasa mtu anachimba mfereji afu anamwaga maji anakuwa anapita. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imesafisha njia ya mziki wangu. Ambazo hata Tufanye Kesho nimeitoa sababu ukiangalia mapokezi nilivyoanza kuitoa Kwa Muda, mapokezi ya Tufanye Kesho ni tofauti sana. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imenisafishia njia katika mziki wangu.
Yeah.
Inaendelea kufanya vizuri na inazidi kuniboost na kunipa heshima kwa kile kitu ambacho nimekuja nacho.
Yeah.
Yeah.
Na hiyo ndio imekupa moyo wa kuachia Tufanye Kesho?
Yeah, kwa hiyo kwa sababu ni track ambayo imefanya vizuri mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri, ndio maana ikanipa ujasiri wa kuachia track nyingine.
Yeah.
Yeah.
Ehe. Kuna kingine watu kama wajui, wewe ni kama sikosei ni mmoja wa washindi wa Super Nyota.
Super Nyota. Yeah, kweli.
Yeah.
Yeah.
Je, iko ni kitu kingine ambacho kimekuboost wewe kuweza kufika hapo?
Yeah, naweza nikasema Super Nyota imenipa advantage sana katika muziki wangu kwa sababu before Super Nyota nilikuwa nafanya game, lakini sikubahatika kufika Bongo5.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sikubahatika kupata management niliyokuwa nayo.
Yeah.
Sikubahatika muziki wangu kusikika Tanzania nzima. Kwa hiyo baada ya kuwa Super Nyota, sasa hivi kila yani muziki na najua kabisa natoa muziki na nikitoa ngoma inafikia Watanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia pia, Super Nyota imenisaidia kwa hiyo.
Tukiangalia kuna washindi wengi wa Super Nyota walitoka, kama mfano kina Yankila, kina nani.
Young Killer, Ruby, Jamaica.
Yeah. Sasa ukijiweka wewe na wao una nafasi gani kwao?
Naweza nikasema najua kila mtu ana nafasi yake.
Yeah.
Najua mfano mtu kama Young Killer hadi kufikia hatua kujitengenezea nafasi mpaka hapo alipofikia ni hatua kubwa. Kwa hiyo ni heshima. Sidhani kama mtu analingana na mtu yoyote. Ndio maana kuna mashindano kwamba huyu kati ya fulani na fulani nani mkali. Ndio maana kila mtu ana maksi zake na kila mtu ana maksi zake, sababu kila mtu ana mashabiki zake.
Yeah.
Kutokana na maksi unazozipata ndio mashabiki zako au uliwapata. Kwa hiyo mimi naweza nikasema na nafasi yangu pia na wenyewe wana nafasi yao.
Yeah.
Yeah.
Mfano ikiwekwa kuna wale washindi wote walioshinda Super Nyota wakiwekwa ifanyike battle tena atoke mshindi mwingine, wewe unahisi utachukua nafasi gani?
Kwa sababu na mimi moyoni mwangu najiamini kwa kitu ninachokifanya, pia na wao moyoni mwao wanajiamini kitu wanachokifanya.
Yeah.
Naweza nikasema kwamba mimi nitakuwa mshindi, lakini sijajua sababu huu ni mchezo.
Yeah.
Kwenye mchezo kuna matokeo, kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo sijajua, lakini mimi kwa mimi najiamini kwamba chochote kinaweza kutokea, lakini ni positive kwangu.
Yeah.
Yeah.
Neno lako kwa mashabiki wako.
Neno langu la mwisho naweza kuambia kwamba mashabiki zangu kwamba waendelee kunisupport.
Yeah.
Niliwaahidi kwamba kipindi nimetoa Kwa Muda kwamba sitoangusha kabisa katika swala zima la burudani.
Yeah.
So nimekuja na track yangu ya Tufanye Kesho, nimefanya na Dully.
Inapatikana mkito.com audio, ila video inapatikana YouTube. Unaandika Nchama The Best featuring Dully Sykes, Tufanye Kesho, Nchama The Best. Unapata. Vile vile Instagram natumia Nchama The Best au Watch Gap, Facebook Nchama Rocket, Twitter Nchama The Best. So unaweza ukanifuata pia huko kwa kunishauri na yaani kwa kusupport pia mziki wangu. Kama una lolote la kuweza kunishauri mimi ili kuendeleza mziki wangu, itakuwa poa sana.
Shukrani sana brother.
Asante.